Moving forward, Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa has shown his determination to run for Bungoma governorship in 2027. The Member of Parliament has indicated several key factors he will amend if he is elected. We now join our reporter Titus Maloba.
The Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa has expressed his interest to run for Bungoma governorship in 2027.
Na I don't just want to be the governor of Bungoma. Sitaki tu ati nikuwe tu governor ya Bungoma mwenyewe anatembea na magari na flag hapa. I want to be a governor that will provide solutions.
The Member of Parliament has indicated several key factors he will amend if he gets elected. He claims of striking a difference against other governors, avoiding show-off but rather being a responsible leader will reap prosperity, an urge that has been supported by various citizens.
Mheshimiwa Didmus Barasa, unapopewa nafasi huwezi tuendelee kama vijana wa mtaa wengi, sisi hatuna ajira, lakini tunajua hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini tunafurahia kulipa ushuru kwa sababu ya kung'arisha maisha yetu ya mbele.
Na tunaona kwamba yeye malengo yake inapelekana na kitu ambacho inahitajika katika karne ya 20. So sisi tuna support gavana mtarajiwa na vijana wa Bungoma tuko naye 100 kwa 100.
Among the factors he suggested include infrastructure, healthcare, SMS and ECD. Concerning infrastructure, the MP suggests a variety of amendments beginning from construction and maintenance, mentioning the poor conditions of some areas, including those in Tongaren and Bumula. With healthcare, he promises to develop advanced healthcare center in capacity to offer services to all. He suggests better equipment that will be able to cater victims in critical conditions.
You know, I'm a very serious person. When it comes to planning for the little money, so that I can have a huge, a huge impact.
Ndio.
I can tell you, mimi nikiwa gavana ya Bungoma, hospitali zetu kutakuwa na wamama ambao watakuwa wanaenda kutibiwa katika zile hospitali, na baada ya kutibiwa anaambiwa umepona, enda nyumbani, atakuwa anakatalia hapo.
Sababu mazingira ni mzuri.
Anaambia, "Hapana, Endelea kuniangalia angalia kidogo, mimi naona sijapona vizuri," kwa sababu mazingira ni mzuri.
Ni mzuri.
Lakini saa hii akienda kutibiwa hapo, hata akijua ni mgonjwa zaidi, anaona bedroom yake hata kama ni nyumba ya nyasi, it's better.
It's better.
Than that hospital. Anaambia, "Nirudishe tu nyumbani, nigonjekee nyumbani."
Sema nipeleke nyumbani.
He promises to provide bearable environment that will be favorable for pupils in ECD center. He claims this will build a good foundation for the children in ECD towards their future. He adds it's to the county responsibility to collect maximum revenue, not by inflation of taxes, but within prevailing tax regime.
Following the finance bill that is being read in the parliament tomorrow, citizens are expected to elect responsible leaders who will be able to represent them well in the parliament. Reporting for News Outlook Tandao TV, my name is Titus Maloba.